Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, tutaelekea katika kituo cha safari za anga NASA Maryland hapa hapa Marekani kuzungumza na mhandisi mwanamke anayewakumbusha wasichana kwamba penye nia pana njia. Na mashinani tutaelekea Kenya kuangazia ufadhili wa Benki ya Dunia katika kupambana na saratani. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda na karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tutamsikia mwanamke mwenye asili ya Tanzania, mhandisi kwenye kituo cha safari za anga NASA, akitujuza safari yake, kazi yake na wito wake kwa wasichana wenye ndoto za kuwa wanasayansi. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Wakati zoezi la kuwaondoa raia wa kigeni pamoja na baadhi ya Waafghani nchini Afghanistan likielekea ukingoni, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi Filippo Grandi amesema dunia haipaswi kuwasahau mamilioni wananchi wanaobaki katika nchi hiyo. Grandi amesema ni lazima nchi zisaidie mahitaji ya kibinadamu ambayo wanakabiliana nayo raia waliobaki na kuwafikishia misaada kwa haraka. Ndege iliyobeba dawa na vifaa vya afya kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO imewasili Afghanistan leo Agosti 30 majira ya jioni kwa saa za nchi hiyo. Hii ni safari ya kwanza ya vifaa vya matibabu kuwasili nchini Afghanistan tangu nchi hiyo ilipodhibitiwa na mamlaka ya Taliban takriban wiki mbili sasa. Na ikiwa leo ni maadhimisho ya miaka 60 tangu kupitishwa kwa mkataba wa kutokuwa na utaifa unaolenga kukuza na kulinda haki ya utaifa, shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wakimbizi UNHCR imesema wakati dunia inasherehekea siku hii, ni vyema kuhakikisha haki ya utaifa na kutokomeza kutokuwa na utaifa inapatikana na ni jambo la kushinikizwa zaidi kuliko hapo awali. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutamsikia afisa wa Faraja Cancer Support, shirika linalojihusisha na mapambano dhidi ya saratani, akizungumzia ufadhili wa Benki ya Dunia. Baki nami tafadhali.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Na mojawapo ya habari kubwa zilizopo hapo ni dunia imetangaziwa kufikia ukomo wa mafuta ya petroli yenye madini au kemikali ya risasi, yaani leaded, na hivyo sasa inatumika petroli ambayo ni unleaded pekee. Tukiendelea, mimi ni Arnold Kayanda na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza leo tunaangazia nafasi ya mwanamke katika masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yaani STEM. Tukimmulika Dr. Alinda Mashiku, mhandisi katika kituo cha safari za anga cha NASA tawi la Goddard kilichopo Maryland hapa nchini Marekani. Pia ni meneja anayeongoza jopo la wanaume kuhakikisha safari za satellite haziendi kombo angani. Flora Nducha amezungumza naye na kupata ufafanuzi zaidi wa kazi yake na safari yake hadi kufika NASA.
Karibu sana Dr. Alinda Mashiku.
Asante sana, nashukuru sana dada Flora, nafurahi sana kuwa mahali hapa. NASA niliingia mimi officially kama mhandisi mwaka 2013. Nilipomaliza shule nilibahatika sana kupata hiyo nafasi ya kufanya kazi officially kama mhandisi hapo NASA. Title yangu wanaita ni Navigation and Mission Design Engineer. Kwa Kiswahili ni mhandisi wa urambazaji wa nyanja katika anga ya juu. Kwa hiyo chukua hesabu na fizikia kukokotoa nafasi ambako satellite inabidi ziende zinaposafiri huko angani zikizunguka dunia au kwenda katika sayari ya nje au kwenda katika planets nyingine mbalimbali. Nimefanya kazi katika mission mbalimbali na sasa hivi wajibu wangu mimi ni naibu manager kuhakikisha satellite zote za NASA hazigongani. Satellite nyingi zinaongezeka sio tu kutoka Marekani bali hata nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunahakikisha kila mtu anaenda anakotakiwa kwenda bila kugongana.
kufanikisha mission zao.
Kwa hiyo kwa maana nyingine nyie ni waongozaji wa hizo satellite zinazoenda angani.
Ndio.
Uliingiaje ingiaje hapo NASA? Manake inaonekana ni sehemu ngumu, sehemu ambayo imejikita zaidi wanaume kuliko wanawake, tena we mwanamke kutoka Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio, so safari yangu ni ya siku nyingi sana. Tangu nikiwa mtoto nilikuwa nataka sana kuwa astronaut, na baba yangu mzazi marehemu John Aligawesa alinitia moyo sana na kuni encourage kusoma bila kunikatisha moyo, japokuwa ilikuwa ni ndoto ya mbali sana. Kitu kingine ni kwamba nilizaliwa Marekani, kwa hiyo inanisaidia kidogo kuweza kupata hiyo nafasi ya kuingia kufanya kazi NASA, maana NASA ni agency ya serikali. Kwa hiyo nilipoenda shuleni, nilipomaliza bachelor's degree, nikasoma masters, nilipoamua kuendelea na PhD, profesa wangu wa chuo akani encourage akasema, hebu nenda uka apply fellowship hapo NASA. Nika apply kwa ajili ya fellowship ambayo waliweza kunilipia ada kumalizia PhD yangu. Nikawa naenda hapo kila summer kwa ajili ya kwa miaka kama mitatu hivi. Kwa hiyo kila nikienda wakati wa summer, summer ndio likizo ya mwezi wa 6, nikawa nakutana na wahandisi mbalimbali, nazungumza nao, wanaona kazi ninayofanya. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule miaka 3 na PhD yangu, niliweza ku apply hapo, ndo nikaweza kupata hiyo kazi ya uhandisi.
Na pengine mtu anaweza kujiuliza labda ilikuchukua muda gani, yani miaka mingapi wewe kuweza kusoma mpaka kufikia hatua ya kuweza kuajiriwa kuwa mhandisi na sasa miongoni mwa mamaneja ambao wanaongoza watu kadhaa katika shughuli hii.
Nilizaliwa Marekani, lakini baada ya miaka 5 tukarudi Tanzania na wazazi wangu. Kwa hiyo nimesoma Zanaki, nikaenda Kilakala, nikarudi hapa 2001 ndo nilianza chuo. Kwa hiyo 2001 ikanichukua kama miaka 6 kupata bachelor's degree yangu. Nikamaliza hapo, nikaenda graduate studies, nikafanya masters miaka 2, nikafanya PhD miaka 3. Kwa hiyo kwa ujumla imechukua kama miaka 12. Ni muda mrefu. Japokuwa huhitaji kuwa na PhD kuwa mhandisi wa aerospace engineering, lakini kwangu mimi ilikuwa ni muhimu sana kuwa nayo, especially kama mwanamke Mwafrika, ili watu waweze kujua kwamba huyu kweli anajua anachokisema. Kwa sababu mazingira ni tofauti, ni ulimwengu wa wanaume wazungu ambao wamekuwa katika hii kazi miaka mingi. Kwa hiyo unapoingia wewe kama mgeni, hawakufahamu, huongei kama watu wao. Kuwa na hiyo PhD kwangu mimi ili imenisaidia sana watu kujua kwamba huyu anajua anachokisema, anajua anachokifanya.
Na hapo unapofanya kazi kuna Waafrika wengi ama kuna watu weusi wengi?
Ndio, kwa hiyo katika kitengo changu cha engineering, na ni kitengo kikubwa, kuna watu Mungu wangu, kama kati ya 500 na 600, kitu kama hicho. Mwafrika, Mtanzania ni mwenyewe, Mwafrika wa asili yoyote, nchi yote ya Kiafrika, nafikiri kama wapo wengi labda ni wawili au watatu, lakini wapo wa African Americans wako, japokuwa idadi yao ni ndogo, kuna asilimia kati ya 12 au asilimia 20, lakini katika uhandisi wenyewe, engineering yenyewe, namba ni chache, namba ni ndogo sana.
Unajihisi vipi kuwa hapo?
Nilipokuwa naanza kazi nilikuwa naogopa sana, sitadanganya. Nilikuwa na hofu, nilikuwa sina ile confidence ya kujua kwamba nina kitu cha kucontribute, kitu cha kuoffer katika kazi. Lakini baada ya muda unapoanza kujifunza, unaleta ile ujuzi wako uliosoma shuleni, unaileta kazini, na ukishazoea inakuwa sio ngumu sana. Japokuwa ndio kuna watu ambao watakuwa wanakudoubt au wanajaribu kukuonyesha kwamba hufahamu unachokifanya, lakini cha msingi mimi kwangu ambacho nimejifunza miaka hii yote, nimefanya sasa kazi NASA miaka karibia 8, ni kwamba fanya kazi kwa bidii, jua kitu chako, fanya kazi, songa mbele. Kutakuwa na watu ambao hawatakuamini, kutakuwa na watu ambao wengine hawakujali, lakini kuna na watu ambao wanakuamini. Na ni sawa maeneo mbalimbali, sio NASA tu, ni kwamba mambo magumu yapo, lakini cha msingi ni kuwa na hizo zana za kukusaidia uweze kusonga mbele na kujitengenezea environment ambayo inakusaidia kuzidi kusonga mbele.
Na hayo mambo magumu au changamoto kama zipi?
Unapoingia kama mhandisi mdogo, msichana mweusi kutoka Afrika, Unapoanza kuongea kwa mfano, unaona okay, huongei kama Waafrika wa hapa, au Kiingereza chako wanasema kina accent, ni kizito, hawakuelewi. Kwangu mimi mwanzoni ilikuwa ni kwamba watu hawanielewi au watu wanafikiri sijui ninachokifanya. Unaanza kujiambia hayo maneno na sometimes inaanza kujitokeza kwao kama vile labda hufahamu au hujui ambacho unakifanya. Lakini baadaye kitu ambacho nilijifunza, kuanza kujiambia kwamba ninafahamu ninachokifanya, ninafahamu kitu ninachokisema, na kama mtu hanielewi ninarudia tena ili anielewe, na kama haelewi namwambia huelewi nini? Huelewi accent yangu? Nitaandika, lakini ninajua ninachokisema. Kwa hiyo cha msingi ni ile ya kwamba kujiweka katika nafasi ambayo hawatikisiki kirahisi.
Kwa wale wasichana wadogo wanaosoma sayansi sasa hivi, labda tuende nyumbani Afrika Mashariki, Tanzania ulikotoka, unafikiri wafanye nini ili waweze kufikia kiwango ulichofikia wewe?
Ndio. Kitu cha kwanza ni kujiamini. Ni kujiamini na kuamua kuchagua kusikiliza sauti zinazokuinua. Ndipo kama unavyosema, sisi tulipokuwa wadogo, hata msichana kuwa daktari, wewe huwezi kuwa daktari, wewe uwe nesi. Lakini wote tunatibu watu, tofauti ni nini? Unaona?
Yeah.
Au kama kuwa mhandisi, mimi siwezi kuwa mhandisi, lakini naweza kwenda kuchanja kuni. Ndio ni teknoloji tofauti, lakini ile ya kwamba kila mtu amepewa kitu kutoka kwa Mungu, kila mtu anayo hiyo zana, haijalishi kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Kuto kuangalia vizingiti. Ukiangalia sana vizingiti hautaenda mbele. Ota na kuwa na maono makubwa sana zaidi yako, na kuto kukata tamaa. Kwa hiyo ni kukazana na kuto kujiangalia, kwa sababu unapofanya kazi ni akili yako, sio jinsia. Ni akili yako na jitihada yako.
Kazi yako ni kuhakikisha satellite hazigongani.
Ndio.
Zishawahi kugongana hata siku moja?
Oh, wow. Hiyo ni swali nzuri sana. Tunamshukuru Mungu kwamba mpaka leo hii hakuna satellite ya NASA iliyowahi kugongana. Lakini kihistoria zimeshagongana satellite za nchi mbalimbali, lakini I think ziko either kama sio mara mbili au ni mara tatu. Kwa hiyo kazi yetu ni masaa 24, kunakuwa na mtu anaangalia na kufuatilia kuhakikisha satellite zinaendelea kufanya kazi zinazotakiwa kufanya.
Asante. Neno la mwisho?
Roma haikujengwa kwa siku moja. Usiogope kufanya kazi, hata kama ukiangalia mbele ukuona ni mbali sana, inawezekana. Kitu chochote kizuri hakiji haraka, inachukua muda, jitihada, kazana, usikate tamaa.
Asante sana Dr. Alinda.
Asante sana Dada Flora. Nashukuru.
Shukrani sana Flora Nducha na Dr. Alinda Mashiku kwa mada hii, na bila shaka wasichana wengi watahamasika kufuata nyayo zako. Na sasa ni mashinani. Benki ya Dunia kwa kushirikiana na wadau kama Access Accelerated wanatoa msaada wa kiufundi na kifedha kwa nchi mbalimbali kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo saratani ambayo ni ya pili katika kusababisha vifo katika magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Moja ya nchi zinazonufaika ni Kenya. Cindy Ogana kutoka shirika la Faraja ambalo linajihusisha na mapambano dhidi ya saratani anaeleza ufadhili wa Benki ya Dunia ulivyo muhimu nchini Kenya.
If counties are empowered,
Kama kaunti zitawezeshwa kwa vitendea kazi kama mashine za mionzi, CT scan, MRI, maabara zinazofanya kazi na pia wafanyakazi, hapo tutaona idadi ya wagonjwa ikipungua. Tutaona pia mzigo wa kiuchumi ukipungua, kwa sababu saratani inapogundulika mapema inakuwa na gharama nafuu kiasi kuliko ikigundulika kwa kuchelewa.
double than when it is caught late.
Shukrani sana Cindy Ogana kwa ujumbe huo, na kufikia hapo basi sina budi kuagana nawe hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta HabarizaUN, tufuate hapo, kuna taarifa mbalimbali. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.